Watu wa Laikipia, huyu Kiunjuri ameniambia kuna barabara tatu ya muhimu hapa. Ameniambia kuna barabara ya kutoka Liki kwenda Ntrokoma, ati hiyo barabara tujenge. Nyinyi ndio mlimtuma ama ni kunipanga ananipanga? Mlimtuma hiyo barabara ya kutoka Liki kwenda Ntrokoma? Haya, ameniambia vile vile kuna barabara ingine kutoka Trojan kwenda Kilimo mpaka Ruai. Hiyo barabara mlimtuma ama hamkumtuma? Mlimtuma hiyo barabara. Sasa hiyo barabara mbili, kwa sababu iko town hapa, nimeambia waziri na PS wake yuko hapa, Bwana Mbugua. Wewe Bwana Mbugua usikie vizuri, wewe ndio PS. Hizo barabara mbili, hizo barabara mimi nimesema, nimeidhinisha hizo barabara, weka pesa tujenge hiyo barabara, tuweke lami. Tumeelewana? Alafu kuna barabara ya tatu, huyu Kiunjuri ameniambia kuna mahali inaitwa Lion Court hapa, alafu inaenda mahali inaitwa Baraka, alafu inaenda mpaka Merera. Hiyo pia mumemwambia afanye. Lakini nyinyi sasa, si hii kazi mmetupatia ni nyingi bwana, ama inatoshana na ile kazi mmetupatia? Bas, hiyo mimi nitaweka kwa budget ya mwezi wa 6. Munipatie nafasi kidogo niwatafutie pesa. Mwezi wa 6 nikitengeneza budget, nitaweka pesa ya hiyo barabara kwa hiyo budget, ndio tuweze kuwajengea, kwa sababu nasikia imeharibika. Tulikuwa tumejenga lakini imeraruka vibaya sana. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Alafu kuna ile barabara tumezungumzia siku mingi ya kutoka hapa kwenda Rumuruti. Ai, sijui nitafanya nini. Hiyo barabara ni ya muhimu sana, si ndio? Lakini ni barabara 74 kilometers. Mtanipatia nafasi nijenge polepole, niweke pesa ifike katikati, alafu niongeze ama namna gani, si ndio? Alafu pia huyu mama Korere ameniambia kuna barabara ingine inatoka hapa kwenda Doldol, si ndio? Na pia hiyo barabara ni ya muhimu. Sasa wewe Bwana Mbugua, wewe na Davis mwende mupange, hawa watu ndio wadosi wangu, na wamesema wanataka barabara kutoka hapa kwenda Rumuruti na kutoka hapa kwenda Doldol. Hata kama pesa haiwezi kutosha mara moja, wekeni pesa kwa mpango taratibu, polepole mpaka tukamaliza. Laikipia tumekubaliana. Sikizeni watu wa Laikipia. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Kiunjuri. Amenieleza ya kwamba kuna stadium yenu iko na matatizo hapa, saa zingine inaingia maji, na mimi nataka nimtume Kiunjuri aende akutane na waziri wangu wa mambo ya michezo, alafu tuone vile tunaweza kufanya hiyo mambo ya stadium hapa, ndio tupangane na yeye namna hiyo namna hiyo. Watu wa Laikipia na watu wa hapa Nanyuki, sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile kazi mlinipatia mkaniambia nipange masomo ya watoto wetu, hiyo kazi nimepanga vizuri, watoto wanasoma. Nimeweka taratibu ya kuhakikisha kwamba kila mtoto anasoma, tumeajiri walimu na hiyo kazi inaendelea. Muliniambia nipange mambo ya kilimo. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri. Mambo ya chai mwaka huu tuliongeza pesa kwa asilimia karibu 30, 50 billion shillings more kwa mambo ya chai mwaka huu. Mambo ya kahawa inaendelea sawa sawa. Bei ya kahawa imeongezeka kutoka shilingi 50, shilingi 60, sasa imefika shilingi 100 kwenda mbele. Maneno ya maziwa niliwaambia tutalipa 50 shillings. KCC inalipa sasa shilingi 50 kwa kilo moja na tunalipa kwa masaa. Tumeelewana watu wa hapa, watu ya Laikipia?
Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Tunaelewana? Mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Watu wa Laikipia, mimi kama kiongozi wa nchi hii nimesema katika taifa letu la Kenya hatutaki ugomvi na hatutaki chuki na hatutaki ukabila. Sisi wote kutoka jamii zote, sisi ni ndugu moja, tumeumbwa na Mungu mmoja, watu wa taifa moja, with a common destiny, one united nation. Hapa Laikipia mnaishi jamii zote za Kenya, ni kweli ama si kweli? Nyinyi watu wa Laikipia mnataka tuingize siasa mambo ya ukabila? Na ndio sababu hiyo hata wale walikuwa upinzani, mimi nimesema hata wale walikuwa upinzani kupitia kwa broad-based government, nimesema waje tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tujenge taifa letu la Kenya pamoja, kwa sababu Kenya inatutosha sisi wote. Nasikizeni. Nasikizeni ndugu zangu, sio lazima mmoja atoke ndio mwingine aingie. Hii serikali inatutosha sisi wote, ama namna gani jameni? Si ndio? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa, na mimi nataka niwaeleze, kuna wengine wanaendesha propaganda potovu ya kwamba kuna watu watabaguliwa Kenya hii. I want to assure you there is no community, there is no county, there is no region that is going to be sidelined in the broad-based government. We are going to work together as one people with a common destiny, the people of Kenya. Tumekubaliana Nanyuki? Nanyuki tumekubaliana? Munasema tuungane, munasema tushirikiane. Hebu nione wala anasema tunashirikiana, tushirikiane, tushirikiane. Basi, na katika ushirikiano huo tutashughulika na mambo yenu ya maendeleo. Na mimi nataka niwaambie Laikipia, msikubali viongozi wa chuki na ukabila kutugawanya. Nyinyi watu wa Laikipia mlinipatia kura zenu, na mimi si wazimu nisahau kwamba mlinipatia kura zenu, na kura zenu mlinipatia, nitahakikisha ya kwamba kazi yenu ya barabara, ya soko, ya affordable housing, ya stima, ya kusomesha watoto wenu itafanyika vile inavyopaswa. Tumekubaliana jameni? Neguo kana tiguo? Tumekubaliana? Basi, kwa sababu viongozi ni wengi, mimi nataka nichukue nafasi hii nimuulize kwanza naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki atusalimie, yuko hapa.
Mheshimiwa Rais, asante sana kwa safari ya leo. Leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Leo ni leo, msema kesho ni nani? Rais amefika mlimani, hajafika? Tumefika mlimani, hatujafika? Kwa hivyo Rais, asante sana kwa kuanza safari yako mlimani hapa Nanyuki. Kwangu ni hapa chini, ukiteremuka hapa chini, na hapa watu wamechanganyika, jamii ya Wakikuyu, jamii ya Wameru na jamii nyingi zinaishi hapa Nanyuki. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Mmefurahi rais vile amefika hapa? Mmefurahia rais kufika hapa? Jambo mbili nataka kusema. Ya kwanza ni kwamba tumefika hapa mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa mambo ya shule, mambo ya soko, mambo ya barabara, mambo ya stima na mambo ya maji. Na hiyo ndiyo kazi mlipatia rais awafanyie. Kweli si kweli? Sio ndiyo kazi mliandika Rais William Ruto? Wale wote tulikuwa kwa timu hii tukiomba kura, Tukiombea rais kura, tulikuwa tunasema mtuchague tuwafanyie mambo hayo. Hatukusema mtuchague tuende kuchochea wananchi. Kweli kama si kweli? Kweli ama si kweli? Kwa hivyo ile kazi mlitupatia tunaendelea nayo. Hapa Laikipia kulikuwa na shida kubwa ya usalama. Rais akaamrisha, mimi nikiwa waziri, tukuje hapa tumalize shida ya usalama, na tulisongesha hiyo kazi. Mahali imebaki kidogo, wale wamekuja tutamalizia nao. Nataka niwaulize watu ya Nanyuki, tuendelee na mambo ya maendeleo ama tuwache? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo ya mwisho ni kwamba ili nchi yetu iendelee, ili Nanyuki iendelee na Laikipia yetu na Mlima Kenya, tuweke umoja wa taifa. Nchi yetu ni nchi moja, hatuna nchi mbili. We have one country, we are all one people, and all the regions of Kenya can develop together. You don't have to leave behind one region in favor of the other. It is possible for Kenya to develop together. Na ndio rais ameuliza aendelee na mambo ya kuunganisha Kenya yote, Kenya iwe pamoja, kwa sababu kuna watu wamezaliwa hapa lakini wanaishi Lamu, wengine wamezaliwa hapa wanaishi Rift Valley na Kisumu. We have one country, one people, one nation and under one flag and one president. Tuendelee tusiendelee? Na mimi nikiwa naibu wa rais, kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma kazi, si namna hiyo? Kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma nini? Mimi nitarudi hapa kuangalia hii soko kama imekamilika. Nitarudi hapa kuangalia hizo barabara amesema. Nitarudi hapa kuangalia mashule na maji. Jambo la mwisho kwa hii region, wale tumetoka hapa, ndio umeona tuko na ndugu yangu Mwangi Kiunjuri. Tuendelee kushikana na Mwangi Kiunjuri kusaidia rais kazi. Tuendelee tusiendelee? Nionyesheni kwa mkono wale wanasema tuendelee. Asanteni sana, Mungu awabariki.